KMPDU umetishia kuanza mgomo tarehe 1 mpaka tarehe 3 mwezi Machi mwaka huu iwapo serikali haitawapa ajira madaktari wanagenzi 1215. Wakizungumza katika mkutano uliowaleta pamoja madaktari wanagenzi kutoka kaunti mbalimbali katibu mkuu katika muungano huo wa KMPDU Daktari Davji Atellah amesisitiza kuwa taifa la Kenya linahitaji madaktari 50,000 ili kuafikia kiwango cha daktari mmoja kwa wagonjwa 1,000 kama ilivyoratibiwa na Shirika la Afya Duniani WHO. Muungano wa KMPDU pia umesisitiza kuwa juhudi za serikali kuafikia mpango wa UHC huenda zikagonga mwamba.
We are putting the Ministry of Health, the Treasury, the Council of Governors and the whole country that if by 29th and by 1st of March we do not have direction on the posting of interns, all the doctors across the country will be on go slow.
We've spent close to 8 years of our lives studying medicine, sacrificing with a single vision and dream of actually treating Kenyans in this country. But the nation is doing a huge injustice to us all because we're here, we're trained, we're competent, and we're eager to serve. But what are we doing? Spending months, hours, days with our families, doing nothing other than menial house chores.
Ministry of Health inasema kwamba wangetu post, Treasury inasema hawana hiyo pesa kwa sasa, na the next time watapata pesa.